Iko Nini.
Iko Nini.
So of course this past Saturday kulikuwa na a few things that were happening, and the main thing was Soulfest, sindio? And apart from Soulfest pia kulikuwa na Blankets and Wine.
Yeah.
But on Saturday night there was this other, in quotes, I'm going to put in quotes, funny concert that was happening. Na ilikuwa ni concert ya Asake. And the reason why nasema ni funny ni any concert saizi hapa Kenya ile ina give priority to international artists more than Kenyan artists ni full of shit. Why? Because one thing we've noticed ama we've learned from both Blankets na Soulfest ni, yes, you can keep it a lot of Kenyan, unacheki, especially come to Soulfest ni 100% Kenyan, yes, na inajaa kabisa.
Soulfest. Yeah.
So hatu need hizi vitu za si wa kutoka nje, especially Nigeria, because wanakuwaga number one overpriced. Alafu unapataga in Kenya they are paid more than they can ever get paid anywhere else. Alafu pia it makes sense kuleta mtu watu wanajua ngoma zake mingi, but apparently this Asake character watu wanajua ngoma zake, because another thing that happened was on Saturday inasemekana kulikuwa na stampede, yes? And yeah, I don't know, like wewe, your two cents on that?
Poor management ya nini? Ya crowd control. Nilisikia kulikuwa tu na only two the gates that zenye walikuwa naingililia Nyayo.
Yes.
Entrance ilikuwa kidogo sana na sasa watu wako wengi, na kuna upumbavu fulani ya Kenya, like you always think that ni kama hutaletiwa uingie, so they start causing a commotion, and I don't know if they wanted to pay or not, but at some point hata ukiangalia some videos unacheki wasee what they are forcing their way in.
Yes.
So kuna mse fulani hapo hivyo amereview akasema even hapo hivyo the way watu walikuwa wamejazana, even the air was not enough. Kuna wenye walikuwa wanasema they can't breathe. So yeah, I would say kulikuwa na poor management and security. Like we've seen it over and over and over, sana sana when international artists are involved, 'cause ile time ingine ilikuwa ni Sincere, anaitwa Since, huyo madam wa Jamaica, one who had to cancel nini, ilikuwa Uhuru Gardens, yes.
Yes. Oh, kulikuwa. Okay.
Yeah, so hizi vitu na of course zile reggae concerts za kitambo and stuff like that, so I'll blame it on the organizers.
Okay. Because this story ya Asake, pia another thing that I noticed was there was another stampede that alikuwa involved nayo. I think ilikuwa ni Brixton. Yes, yeah. So ilikuwa ni on 15th December. Ilikuwa ni a crash at Brixton Academy concert claims two lives. Najua. So ili happenigi bado kwa concert ya huu Asake. And I'm trying to wonder, like, damn, how is this? Because this dude, the most I've heard about him ni hiyo from Wizkid akisema sijui he's talented, what what. I just know that one song of his. Inaitangwa nini? Najua there's this one famous song. Okay, hiyo tu ni ngoma yake najua.
Pia mi ilibidi nizisake.
Yeah. So ilikuwa ni on 15th December 2022, a crash at Brixton Academy concert claimed two lives and a third person remains critically ill. So hizo two lives kulikuwa na dem anaitwa Rebecca Ikumelo and Gabby Hutchinson, sindio? And a year later the victim's family feel they still don't have answers and they've had no contact with the artist. And yeah, so nikicheki kitu kama hii naanza kufikiria Kenyans vile tunakuwaga superstitious, hakuna mtu ameanza kufikiria hii raya mnasemaga inapiga kafara ama inakuwaga gani?
Anatoa kafara.
Anatoa kafara.
Sacrifice.
Of course hakutaka kitu kama hiyo, but still, like, damn, it just means concerts za umse, I don't know. Yes, but
You'd expect stampede kwanza. I wouldn't call him the best. He's Nigerian, eh? I wouldn't say he's the top Nigerian artist wa wase cause even that level of kukuwa na that level of love for him mpaka they are dying. Literally, it's like they're dying to see him. Yeah, so I don't know.
But ya huu mtoi wa majuzi, ya huu dem wa majuzi, I think I'd still blame it on hiyo the organizers, because I think vile sijui kulikuwa na mvua, sijui akakamba up na nini, 'cause kuna kuwagata na reason why kwa airports kuna kuwaga na hiyo kwenda hivi, hiyo zigzag, na liche iko inatumika kwa Blankets and Wine, eh?
Yeah. Yes. Oh, zigzag.
The same thing ya hivi ya kwenda hivo. So it has to be that way. Ama kumbuka ilikuwa early this year tuko tumeenda wapi?
The guardrails.
Heineken Champions League.
I think that was because that ukibonga about vile mtu anaingia, I would say two events. Of course I wasn't at Soulfest, but I'm sure it was good.
Yes.
I think the best yenye nilikuwa nishaienda ni we walked into ile Heineken watch along.
Yes.
Ulikuwa unaingia, you're directed vizuri. I don't know, because maybe you are VVIP holders, eh? There was even a vehicle
Yes, inakuchukua inakupeleka.
to take us to where the event was. But yo, I understood maybe that's an international company, nini nini. The one that surprised me was Luo Night. Luo Night kulikuwa kumejaa.
Yes.
It was full mpaka network haikuwa inapata space. Yeah. So but kuingia, you just una scan ticket zako and the security guys, they direct you very well. Hakukuwaga na commotion, hakukuwa na, there was very good yeah, management when it came to crowd, and I was actually surprised because watu wakibonga about, niliangalia both events and Luo Night ndio ilikuwa imejaa sana, but it was managed very well.
Yes. Yes, I think Kenya, because mi Kenya nilikuwa nachukua tushapita hii level, because kila watu maybe wamesahau ni back in the days, I think you are still very young, kulikuwa na stampede hapa Kenya, unajua hivyo? And it caused an outrage.
Ya nani?
Ilikuwaga the span of experience 2004.
Oh yes.
I think your ass was 13 years old, sindio? So ilikuwaga, yes, so attracted over 16,000 youths, the largest crowd in Carnival's history.
Yes, but I heard about it. Yes.
Alafu as DJ Katz made his entry and fireworks were launched, the crowd surged. Impatient at the gates where ID checks were slow, caused a collapse of the perimeter fence and a stampede, sindio? Three deaths, all aged between 19 to 22. Half dozens were injured. Ukitaka kujua vile youth waga messed up, watu walikuwa age 22, right now they'd be 43, yes. Alafu tutakuwa key failures: slow entry, processing for advanced ticket holders, and use of security dogs that allegedly panicked the crowd, and a bandana giveaway from the stage that caused a secondary surge inside. Nacheki.
The red there. Oh yes, the red bandana. At how many died?
So three people aged 19 to 22, 'cause nakumbuka ilicauseigi like a lot of whatever.
Damn. Made headlines, yes.
Yes, made headlines and yeah, so ni sad sana kusikia history ya huyo dem. I think kuna dem wanasema anaitwa Lojore and she was a TikToker and allegedly alibaki ame lose life yake hapo, because hizi stories za online aujuagi kama it's that specific person ama it's someone else, but at least one person alilose life yake and it was unnecessary.
Yeah.
And hizi sasa ndio zile vitu, kitu kama hiki happen, the concert organizers have to pay a price, unajua hivyo? If they pay a price, and the price has to be public. Alafu so hiyo ni number one. Number two, inafaa kufika level where this concert organizers start taking insurance. So in case of kitu kama hiyo, hiyo insurance inatumika, unaunderstand? So such stuff maybe ita discourage hii nonsense kuhappen. Otherwise vitu kaa hizi zitaendelea kuhappen. And it was a sad situation considering that I don't know hawa walikuwa na organize hiyo nini walikuwa gani, but sahizi pia another thing ile tuna need kudo ni kutax extra, like ukileta international artist, especially hivo, especially around the same time there's a Kenyan nini, unafaa kutaxiwa extra. I think that would be also a good way ya kudiscourage.
Yeah.
Wacha do ibaki hapa, 'cause when's the last time a Kenyan artist alienda kuperform Nigeria? Haiwezi kuwa tu traffic ni one way, South Africa one way, Nigeria one way. It has to be reach a level where tunakuwa kama hao, 'cause kama inaitwa nini, Nigeria, tunajuanaga hiyo story ya kuplay music from outside their country.
Yeah, nakuanga very selfish.
Yeah.
Their own, but it has also resorted to sasa sound yao ku.
Yes, it had.
So I think we should reciprocate.
Yes. Especially after kitu kama hii happen, inafaa kuwa nini, alafu it should be more organized, because I remember seeing wasee and I feel like people are on this other side of the road, eh? Nikiona hizo nini, like walikuwa na crossover aje wakienda Nyayo, kuna hizo images nilikuwa naona za people hii side. Alafu pia ukiangalia the experience, people didn't enjoy huko. Nilikuwa nacheki very negative comments, sijui by 2 a.m. Hu hajafika, by what hajafika. And I think hii Solfest ya
It's at some point pia kulikuwaga Like kulikuwa na moment of silence. Like there was nothing happening kwa, I don't know if it was a technical issue. Yeah, so I saw, nilikuwa naona hizo nini, I saw more of those complaints, but sasa now to see like also someone lost his life, that was a terrible, terrible, terrible concert.
Although sasa inakuonyesha hizi kitu pia depend na organizers. Kusikumbuka sisi pia tulienda the iko ni the Soulfest pre-party at Mass House.
Yes.
There was no incident.
Mass House.
A week later kulikuwa na incident the same place. Unajua hivyo? Kulikuwa na like some stampede at Mass House. Unajua hivyo? A different event ya ma DJs. Acha nicheki tu. Mass House stampede. So it's not like at Kenya imekaa ikakuwa different. Unajua? Kuna kitu stampede ili happen majuzi. Yeah, I think ilikuwa ni Mass House night. Okay, sio. Kuna kitu nilisikia ili happen majuzi. Was it Stamp House? Ama okay, maybe nime, yeah, Everyday People event. Yes, this was 1 week ago. So okay, the post may have expired. I think imetolewa. Okay, kama maybe I think maybe ilikuwa just what is it called? Yes, a week ago kulikuwa na, yes, ilikuwa ni so also quick to call out organizers, yet reality half the people forcing entry had no IDs, no tickets, and there were no gate tickets. You are already told carry your ID, no gate tickets. Let's be civilized. So what do you do? You make sure that they don't get close to the nini.
Yeah.
Unafaa kuitishwa tikiti.
'Cause Mass House uko chini. 'Cause ukipanda from the stairs ukiingia Mass House hapa hivi kwa ticketing wase ni few sana.
Yeah.
No, nasema it's ni narrow. So waki overcrowd hapo ni dangerous. But hapo if they're checking IDs wanafaa kuwa huku chini. So that
Yes, so ili happen. So I think hiyo kitu pia ilinionyesha ni with the, I don't know ilikuwa nini gani, but ulikuwa unaonyeshana ID before upite like a certain level.
was a big L.
Asi ID lazima ukuwa umeonyeshana tikiti before ufike a certain level.
I think ni hizi za Uhuru, ni hiyo ya Heineken.
Haifai kuwa, yes, haifai kuwa unakuja kuonyeshana ukishafika. That's too late.
Yeah, I think it should be.
Yes, inafaa kuwa huko huko. Kama kwanza kitu kama Mass House vile nini inakuwaga very far, inafaa kuwa kwa gate kabisa, ushaonyeshana.
Yeah.
Mnaonyeshana tu mkiwa kwa nini hivi hivi, so by the time mnafika pale there's a certain level of control. But yes, kile tunaweza sema ni rest in peace kwa huyo, I think anaitwa Lojore.
Go them, yeah. Yeah.
Yes, rest in peace kwake. And hizi vitu zote zinafaa kuwa like a lesson in organization, so hopefully there'll be better organization going forward, si ndio?
Yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.